Unaitwa nani?
What's your name?
Eh? Esther.
Esther.
Umetoka wapi? Njoo.
Where you from? Come forward.
Umetoka wapi?
Where you from?
Tokea Donyosambu ila naishi pale Morombo.
Naishi?
Naishi Morombo.
Mama yuko wapi?
Where's your mother?
Yupo nyumbani.
Anafanya nini?
What is she doing there?
Ni mkulima.
Ni mkulima.
Ndio.
She's a farmer.
Umetoka lini nyumbani?
Toka muda mrefu sasa hivi.
When did you leave home?
Muda gani?
Nadhani na miaka 3 sasa hivi.
Umeacha nguo zako nyumbani
You left your clothes at home
Ndio, ni kweli.
kwa sababu haukutoka vizuri.
because you did not go out peacefully.
Kweli.
Ulitoka kwa nguvu kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenu.
You came out by force because of what was happening at home.
Kweli. Kweli baba.
Ukutaka uelekezwe kwa mtu ambaye humpendi.
You didn't want to be directed unto a person you didn't
Kweli baba.
Ha?
love.
Ni kweli.
Ukaamua kutoroka, ukaacha nguo.
And you decided to run away and you
Kweli baba.
Hizo nguo ninavyoongea ziko sehemu inaitwa Oltepesi.
left your clothes. Those clothes, as I speak, there's an area called,
Unajua Oltepesi?
Napasikiaga ila sipajui.
Kuna mbibi ana nguo zako kule na amewahakikishia lazima urudi.
there's a grandma who has your clothes. And they've ensured that you must go back home.
Hakuna kitu unacho. The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
Woo!
Jesus.
Sema wapigwe
Say, let them be stricken.
Wapigwe
katika jina la Yesu.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Ndio maana mimi siwapendi waganga. Wewe unaletewa tu kesi unamfunga mtu.
That's why I don't like witch doctors.
Kwa lazima mtu aolewe unavyotaka wewe.
Take this to a person.
Njoo.
Saidie.
Help me, come forward.
Napenda Yesu.
Do you love Jesus?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Mamaka anateseka sana.
Your mother is in torment.
Ha?
Kweli.
Anateseka sana.
Sana.
Na aliyepeleka hizi nguo ni mmoja wa mama kwenye familia husika.
And the one who's delivered those clothes is one of the
Sawa?
Ndio.
ladies in the family.
Anateseka sana mama yako kwa sababu pia alikutegemea mno.
Because she depended on you a lot.
Nitakuombea na utabarikiwa Ngaramtoni.
I will pray for you and you'll be blessed in Ngaramtoni.
Glory to Jesus.
Sawa?
Ndio.
Sehemu inayoitwa Ngaramtoni utabarikiwa kiuchumi na kifamilia.
Somewhere called Ngaramtoni. You'll be blessed financially and family-wise.
Baba.
Jesus Christ.
Glory to Jesus.